Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Nuru TV. Leo moja kwa moja tumekupeleka katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo kuna mashindano ya Qur'ani tukufu. Watu wote ambao wanaotuona hawa, kimetukusanya kitu kimoja tu ambacho ni kitabu Allah Qur'ani, kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Sasa leo kama kawaida yetu, watu ambao wanaokuja kusikiliza kitabu cha Allah, Allah lazima awape neema mbalimbali. Katika neema ambayo ile tukusanya hapa, tutakuwa tunaojiana baadhi ya maswali kwa ufupi tu, na tunaenda kusikiliza kitabu cha Allah. Maswali ambayo tutakayoulizana yatakuwa maswali mawili tu. Swali la kwanza, je, ni katika sura gani ambazo zinaanza mwanzo wake zinataja sura ya faradhi au zinaanza kwa sura ya faradhi? Hilo ni swali letu la kwanza. Lakini swali letu la pili, yupo sahaba ambaye alibezi sana katika masala ya Qur'ani, akawa sana ni mpenzi wa Qur'ani, na kipindi cha Ramadhani alikapigwa bakora kwa sababu ya Qur'ani, akajificha katika Arkaba, makafiri wakamkamata wakampiga na kwa sababu ya Qur'ani na kutetea kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Sasa tutakwenda kuwauliza watu wawili watatu ambao watakaopatia maswali haya inshallah na kuwapa zawadi ya juzuu pamoja na bei gani hii 10,000 inshallah. Tutawapa juzuu pamoja na nini na 10,000 inshallah. Naam, Sheikh, assalamu alaikum.
Salam.
Khairi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sheikh, unaitwa nani?
Mahmud.
Mahmud, unatokea wapi?
Tokea Mwananyamala.
Mwananyamala, mashallah. Jamani, watu kutoka Mwananyamala mpaka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa sheikh wangu, mimi kwa jina kamili naitwa Salum Abdul Majid. Lengo langu kusimamisha hapa kukuuliza maswali kuhusiana na Qur'ani ambayo ile tuleta hapa. Sijui utakuwa tayari?
Naam.
Uko tayari eh? Kwanza kabisa kuna juzuu. Juzuu kwanza atashika mtoto, masha Allah. Chukua juzuu ile kwa ajili ya kwenda kusoma.
Nashukuru.
Kasome, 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 shika juzuu. Masha Allah. Na wewe utashika shilingi 10,000 hii. Lakini juzuu nitakupa bure. Lakini 10,000 endapo utajibu maswali haya mawili kuhusiana na Qur'an. Ina maana ukipatia 10,000 ni ya kwako inshallah. Swali la kwanza ni sura zipi? Nitajie sura mbili tu ambazo zinaanza na swala za faradhi. Je, Suratul Haqa, yani sura gani ambazo zikianza zinataja na sura zinataja swala ya faradhi? Nitajie sura mbili.
Nimechemka kidogo.
Umechemka sasa. Okay, sawa. Nakutajia swali la pili ambalo ukipatia na kuachia 10,000 hapo. Na kuachia pia 10,000 ni zawadi kwako wewe. Je, ni sahaba gani ambaye alikuwa anapigwa msikitini kipindi cha Ramadhani au katika Arkaba kwa sababu ya kutetea Qur'ani? Yaani huyu sahaba kipindi cha Ramadhani alikuwa anaenda katika Arkaba na kusoma Qur'ani kwa sauti ya shirikina wanasikia. Nitaje jina lake ili upate kuchukua hii pesa. Oh. Na hapo pia amechemka.
Ile function kabisa.
Basi inshallah naomba uondoke na juzuu tu pamoja inshallah. Shukran sana. Inshallah. Na mpenzi mtazamaji wa Nuru TV, tupo moja kwa moja katika kutoa zawadi na inshallah nipo na Faza hapa. Nipo na Faza na yeye tutampa juzuu, zawadi ya juzuu. Masha Allah, kijana aende akasome, lakini pia tutampa na pesa hii. Hii pesa ni kwa ajili ya kukuuliza swali ambapo utapatia basi pesa utaichukua insha Allah. Naam, kwanza kabisa tunaomba tufahamu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Abdulsamad.
Abdulsamad, masha Allah. Tuna maswali mawili tu ambayo tutakayokuuliza. Ukipatia pesa ni ya kwako inshallah. Swali la kwanza, tunaomba ututajie sura ambazo zinaanza kwa swala ya faradhi. Yaani labda kuna kafu. Sasa swala za faradhi si tunazijua. Kwa hiyo nitajie sura mbili tu.
Samahani kidogo.
Inshallah. Juzuu ni zawadi.
Zawadi.
Inshallah. Masha Allah, masha Allah, amejitahidi mzee wangu, lakini tunao watoto wa madrasa hapa na tunao mashekhe. Masha Allah, hii ni baraka kubwa sana. Asalamu alaykum. Alhamdulillah, sheikh, asalamu alaykum. Tunao sheikh mkubwa, masha Allah. Huyu shekhe mkubwa lazima zawadi ajitolee. Sheikh, mimi naitwa Salma Abdul Majid.
Naam.
Hii ni zawadi kwa ajili ya mtoto wako ukienda nyumbani.
Ndio.
Lakini zawadi zaidi kubwa zaidi, chukua na 10,000.
Inshallah, shukrani. Ndio. Do, barakallahu fik, barakallahu fik.
Hii 10,000, lakini hii 10,000 kwa masharti.
Naam. Ndio. Sawa.
Masharti ambayo naomba nikuulize maswali mawili kuhusiana na dini.
Sawa.
Naam, leo naona imetukusanya Qur'ani, basi maswali yote ambayo nitakayokuuliza yatahusiana na Qur'ani insha Allah.
Inshallah.
Swali la kwanza,
Ndio.
nitajie sura mbili ambazo yani mwanzo wake inataja swala ya faradhi. Nitajie sura mbili ambayo inaanza na swala ya faradhi.
Bo.
Naam.
Na sita.
Na sita. Mashaallah, nakutajia.
Ndiyo.
Alafu nikupe zawadi tena, chance ya mwisho.
Sawa.
Sura ya kwanza al-Asr, swala ya al-Asri, wal-Fajr, swala ya al-Fajr.
Do.
Mashaallah.
Sawa, inshallah.
Mashaallah. Sasa kuna sahaba ambaye alikuwa ni kipenzi sana wa Qur'ani. Kipenzi sana wa Qur'ani bwana. Lakini kipindi cha Ramadhani kama mwezi ambao uko mbele yetu, alipigwa sana nyuma ya Arkaba kwa sababu alikuwa anasoma sauti kwa sauti ndefu, hali ya kuwa washirikina walikataza. Sasa naomba nitajie jina lake.
Saidina Ali.
Subhanallah. Juzuni zawadi yako inshallah. Tunao mashehe mbalimbali, tunao shekhe mwingine hapa mashaallah. Asalamu alaykum. Bibi Ali. Inshallah. Sasa hili haya maswali ndio ambayo tuliandaa. Hawa sasa amesikia. Okay, sawa inshallah. Sawa. Na inshallah tunao shehe wangu hapa. Kwanza kabisa tungependa kufahamu jina lake, unaitwa nani shehe?
Naitwa Saidi Ali Mwinyi.
Saidi Ali. Sasa Sheikh Saidi Ali huyu amesikia maswali tulikuwa nauliza. Naona hapa nikiuliza atakuwa maswali yote anajua inshallah, lakini chukua juzuu inshallah tuende tukaulize maswali wengine. Lakini huyu shehe nimemwona amekuja sasa hivi, huyu ndo ambaye tutatakiwa tumuulize maswali. Asalamu alaykum shehe. Shehe, hapa tunaulizana maswali kwa maswali inshallah. Kwanza kabisa tunakupa zawadi ya juzuu, lakini pia tukupe zawadi ya pesa hii, ambapo ukipatia maswali haya mawili basi unachukua 10,000 insha Allah. Kwanza kabisa swali la kwanza.
Naam.
Tunaomba tutajie sura ambazo zinaanza na swala za faradhi, sura mbili.
Sura mbili zinazoanza na swala za faradhi.
Chemka tukupe chance.
Imechemka.
Sura ya kwanza ni wal asr na sura ya pili wal fajr.
Basi.
Inshallah naomba swali la mwisho ili tupate kukuachia 10,000.
Inshallah.
Swali la pili, kuna sahaba ambaye alikuwa ni mpenzi sana wa Qur'an. Lakini kipindi cha Ramadhan au katika muda wa Ramadhan makafiri washirikina walipiga sana vita Qur'ani na wakakataza Qur'ani isisome kwa sauti. Sasa sahaba kwa sababu alikuwa ni mpenzi wa Qur'ani kama sisi tulivyokuwa wapenzi Qur'ani kuja katika kusikiliza Qur'ani, yeye akaenda katika Kaaba akaanza kusoma kwa sauti kubwa. Sasa naomba unitajie sahaba huyu alikuwa anaitwa nani?
Sahaba huyo alikuwa anaitwa,
Naam.
Ngoja nimkumbuke kidogo maana
Inshallah, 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 hamna shida. Hapa tunaweza tukakupata lisaa. Inshallah.
Julaibibu, hapana. Sahaba ile namkumbuka ila jina nimesahau kidogo.
Au umesahau? Masha Allah. Huyu naomba nikutajie alikuwa anaitwa Allah. Alhamdulillah, sasa hivi imefikia wakati ambayo juzuu zimeisha na pesa nayo imebakiwa na 10,000 tu. Sasa tutawataka watu wa mwisho ambao watamalizia kupata kujibu swali na kupata zawadi ya juzuu insha Allah. Yaani tunamtaka mtu wa mwisho ambaye atamalizia juzuu hili na shilingi 10,000 hii ambayo ilibakia insha Allah. Naam, tunaendelea kuulizana maswali mbalimbali na maswali yetu ni yale yale kuhusiana na kuhamasisha Qur'ani. Naam, namwona shehe wangu hapa, ngoja tumuulize swali Sheikh. Asalamu alaykum. Naam Sheikh, naomba kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Amini Majid.
Amiri, Masha Allah. Sasa shehe wangu hapa tunaulizana maswali mbalimbali, lakini maswali yenyewe yanahusiana na Qur'ani ambayo ilitukusanya hapa. Swali la kwanza, kwanza kabisa kwa mtu yoyote ambaye atapatia maswali haya tunatoa juzuu pamoja na pesa. Pesa ilikuwepo nyingi, sasa hivi imebakia 10,000 tu na 2,000 ambayo naiona na juzuu moja.
Na imani wewe ndio utakuwa mshindi wa mwisho na utashinda juzuu pamoja na hii pesa inshallah. Sasa maswali yetu kama yafuatayo. Swali la kwanza, tunaomba tutajie sura ambazo mwanzo wake inataja swala ya faradhi.
Sura ambazo
mwanzo wake inataja swala ya faradhi.
Hapana.
Imechemka kidogo.
Chemka.
Basi inshallah nashukuru pamoja. Inshallah. Naam, tuendelee hapa, tuendelee. Lakini inshallah kwa bahati iliyo kwa nzuri nipo na scout hapa. Wewe ndio kiongozi na scout? Masha Allah. Naona maskauti wametukimbia, lakini tunao watu mbalimbali hapa. Naona kuna mashehe zangu wamependeza, masha Allah, mashehe wamependeza sana. Asalamu alaykum. Kheri. Shehe unaitwa nani?
Al-Arif.
Al-Arif. Masha Allah. Kaka yako naye anaitwa nani?
Ahmad.
Ahmad. Mnasoma madrasa?
Naam.
Masha Allah. Sasa naomba mshirikiane hapa. Hapa tulikuwa na juzuu nyingi sana zimeisha kwa ajili ya kuuliza watu maswali na kujibu. Ambaye anajibu swali anapata pesa pamoja na juzuu. Sasa naona mpo wawili, lakini nyinyi itatakiwa mshirikiane mpate kuondoka na 10,000 pamoja na juzuu. Hapa tunauliza maswali haya mawili. Shika wewe hii hapa, mkubwa anashika hii pesa. Ambaye kama mutajumuika wote kwa pamoja mkajibu maswali haya wote kwa kushirikiana yote kwa ukamili, basi mnachukua pesa pamoja na juzuu. Maswali yanahusiana na Qur'ani ambayo ilitukusanya hapa. Swali la kwanza, tutajie sura ambazo mwanzo wake inataja swala ya faradhi.
Swali la pili.
Shekhe.
Swala la faradhi.
Swala la faradhi. So, tutajie sura mbili tu. Kwa kuwa nyinyi mpo wawili, tutajie sura mbili.
Al-Aqsa. Mbona
Hiyo Swali la pili.
ndio swali la pili.
Mashaallah, amejitahidi. Mmejitahidi. Swali la kwanza mmekosea, na kwa kuwa mmekosea basi naomba kitu kimoja kirudi. Itarudi juzuu au itarudi 10,000?
Utakachopenda.
Nyinyi nataka nasikiliza wapenzi wa Qur'ani. Itarudi juzuu, itarudi Qur'ani. Itarudi 10,000, itarudi Qur'ani. Irudi juzuu eh? Inshallah atakusaidia. Swali la pili bwana, kuna sahaba huyo alikuwa ni mpenzi sana Qur'ani. Mpaka kipindi cha Ramadhani huyu sahaba alipigwa kwa sababu ya nini? Ya Qur'an. Kipindi dini inaanza kusambaa sambaa, makafiri walikataza watu kufanyaje? Kunini? Kusoma Qur'ani kwa sauti. Sasa huyu sahaba akawa anajificha katika Arkaba na anasoma kwa sauti bila kujali chochote, na akapigwa kipigo kikubwa sana. Sasa naomba unitajie jina lake, alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Umar.
Umar.
Naam.
Masha Allah, amejitahidi Umar. Na huyu amejitahidi kidogo apatie, lakini sio amekosea. Shehe wangu
Uthman.
Uthman, Masha Allah, amejitahidi. Hawa ni makhalifa watukufu kabisa, lakini amekosea. Alikuwa anaitwa Abdullah ibn Mas'ud, na imani imetoka na faida. Masha Allah, Allah awape kila la kheri katika safari yenu inshallah. Inshallah. Na mpenzi mtazamaji wa Nuru TV, tunaendelea kuuliza watu maswali mbalimbali, na kwa yoyote ambaye atajibu maswali haya basi zawadi yake kama ifuatavyo. Zawadi ni juzuu pamoja na pesa ambayo ni shilingi 10,000. Tulikuwa na 50,000, yote imekwisha kwa sababu ya watu namna ambavyo walivyosoma dini na wakajibu kwa ufasaha wa hali ya juu. Hivi sasa tumebakiwa na juzuu moja na shilingi 10,000. Masha Allah. Naomba sasa tuwaulize wa